Nani?
When I talk about Ruto being a liar, is a fact.
The only thing that President William Samoei Ruto ameenda matanga kufanya is to promise our family millions, to promise developments za uongo.
1.
For the next 5 years tutatoa pesa ya serikali milioni 20 kila mwaka kupanga hiyo kazi Ng'eno alikuwa anafanya.
2,
Kuna barabara ya kutoka nyumbani karibu kwake pale Mogondo, wiki mbili tatu zijazo nitatuma huyu deputy president akuja anzishe hiyo barabara. Hawa watu 12,000 tutaweka pesa yao kwa budget hii mwezi wa saba nane, tutakuja tuwashughulikie, kila mtu aende atafute mahali pa kuishi.
4,
Tumeongea na familia ya Cheluget, tumekubaliana na wao, sisi kama serikali tutawalipa, ndio wale wote ambao wameishi kwa hiyo shamba, hiyo shamba ikuwe ni kwao.
5,
Maneno ya shamba ya Ang'ata Baragoi hapa, na ndio mimi nataka nieleze watu wa Ang'ata Baragoi ya kwamba serikali tumekubali tutanunua, tutalipa hiyo shamba ekari 1,500. Sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi.
6,
Tumekubaliana na nimesikiza viongozi wa hapa wameongea kuhusu ya mambo ya mabarabara. Sasa nimeambia Davis tujenge hiyo barabara mpya na tuweke class B.
7,
Hiyo barabara ya Mau Summit ikifika Salgaa, sasa tutatengeneza barabara ingine kutoka Salgaa kupitia Embomos kuja Konoin, ikuje ishike hiyo barabara ya Chebole ikuje mpaka hapa Dikirr, alafu iteremuke iende Enoosaen iungane na kule Nyanza.
8,
Familia ya Wycliffe wamesema ya kwamba kuna bibi yake amefanya mambo ya agriculture. Unaona? Head of Public Service. Huyo msichana wa agriculture uende umake sure ameajiriwa kwa wizara ya agriculture.
9,
Familia ya Carlos juzi alikuwa amepata barua ya kuajiriwa kama mwalimu. Sasa tumesema hiyo barua ya kuwa mwalimu, kwa sababu hata hajapata mshahara ya mwezi moja, sasa tutapatia sister yake akuwe mwalimu. Nasikia kuna sister yake ambaye amesomea pia mambo ya ualimu.
10,
Familia ya Nicholas kwanza, Boyondo no amesema hawana makao, matinye ole menye ko ine sikeng'alal eng yu amamande siacheng'un ole omenye, so utapanga wewe.
11,
Familia ya Amos, mama ni single mother, ako na watoto ambaye anawasomesha. Mtoto huyo kijana aliongea hapo wa university. Sasa huyo ni rahisi, mimi nitachukua huyo nimsomeshe amalize asonge.
12,
Wewe Songo, chukua mtoto moja usomeshe. Unaona? Someshe mtoto mmoja
13,
na Brighton, wewe Brighton, chukua ile mtoto mwingine ya huyo mama usomeshe. Tos temenene? Ngotemenen ichenga?
14,
Wewe Ntutu utatusaidia ku find out what are the small details, lakini meanwhile nitakupatia milioni 8, upatie kila family milioni 2 2, waende wafanye mambo mengine. Hapa Emurua Dikirr tunajenga soko hapa ya kisasa ya karibu milioni 70 kwa sababu ya housing.
16,
I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ng'eno Housing Estate in the city of Nairobi.
17,
Bwana Ntutu, wewe sasa Umesema wewe ndio utakuwa nyapara ya hapa muda kidogo, uchunge boma ya your son in law. So nitakutafutia milioni 20 utafute shamba ya kujenga university ambayo itatosha.
18.
Inga hayuko, nishamwambia tayari ya kwamba tutatoa pesa ya serikali shilingi milioni 750 ya kuanzisha hiyo university na kujenga hostels ya watoto katika hiyo university.
19.
Uko wapi huyo bishop? Ameenda kutengeneza huko. So hiyo kanisa umeuliza, niko na watu wakubwa wakubwa hapa nyinyi. Sasa wewe Murkomen, Aaron, Ichung'wah, nitawapatia milioni 5 mkuje mfanye harambee mumalize hiyo kanisa.
20.
Itakuja, tutatoa, nitakutafutia milioni 20 nitawapatia.
Tuta 20 million, milioni mbili mbili, milioni 650 tuanze kujenga hiyo maneno.
Tumekubaliana tuanzishe, tutatengeneza barabara ingine. Sasa nimeambia Davis tujenge hiyo barabara tuweke, lakini sasa tumepanga vizuri, tumekubaliana, tumeweka pesa yake, tumekubali tutalipa hizi wa saba nane, tutakuja tuwashughulikie, tutaweka wakashughulika, tatua, tuwashughulikie, tutaweka pesa, tutawashughulikia na tutawahakikisha wiki 2 3 zijazo nitatuma.
Mr. Kutenga read the moods. Atajua pale kwa mazishi ya Ng'eno hakutakuwa na amani. Anajua watu hawamtaki na huko watu ni one term Kipsigis. Akaenda na promises, unending promises. Watu wamepromisiwa vitu utapata wewe head of public service, make sure huyu amepata kazi ya huko kwa Ministry of Agriculture. Ile barua ya mwalimu nani alikuwa amepatiwa, hakuwa amefanya kazi, patia huyu sister yake. Wewe mzee, tutaongea na wewe shamba, before nitoke hapa tutajua venye tutafanya. Ule mtoto wa ambaye alikuwa university, mimi nita promises, na after hapo jua najua it is very difficult for someone to follow up on hizo promises kwa president, they don't fulfill. You will tell me, you will tell me and you will tell me. Families wataachwa huko, amewapatia hope mbele ya watu just kufurahisha the mourners na watu wenye walikuwa huko, to impress them. Hii ile wakati mtajua ile kubebwa na mtaniuliza watu huko, mtaniuliza barabara zimeambiwa zitajengwa huko, kutakuwa na university ya Narok, sijui itakuwa inaitwa hii boma mpya, sijui itaitwa Ng'eno what for affordable housing. Yani huyu mtu anajua kubeba watu ujinga na msikubali. Na I am very happy for the people of Bomet. I am very happy for the people of South Rift. Mmekuwa mkinipigia simu na nyinyi mnasema ya kwamba hata afanye nini amubadilishi msimamo. Ni one time. Badilisheni. Badilisheni. Badilisheni huyu mtu kabisa. People like Alfred Keter, hao ndio watu wanaongea ukweli. Huko yani you can read the mood of the people. And those people, I can tell you. Unaona watu mnachukia wako huko chini hawana information. Those people politically at this time and age, politically saizi watu wako mature. They know what is happening. And I tell you, you will see how the politics of Rift Valley will change. You will see kina Sudi, kina nani wameje, hadi senator mwenyewe wa Nandi, ni senator wa Nandi huyu, sijui Aaron Cheruiyot, sijui ni wa Kericho ama ni wapi, aje watu waongee. He has been introduced kwao na ni Osoro ama ni nani? Yani imagine yo politics is bro. You people thought you've killed Johana Ng'eno, but the spirit of Johana Ng'eno is roaming around the Kipsigis land and the Kalenjin land, and you will see very soon.
Ruto lies all the time. And all the time. Ruto lies. For that is his nature. Shindwe.
Majamaa, so iko hivi, wakati Ng'eno alipass, alikufa na wasi wengine kwa Bwang. So wasi walikufa na yeye, Ruto leo ameenda kufanya nini? Akasema anawapatia vitu fulani wa fulani. Bora tu isikuwe ni maloketo. Hizo vitu alisema atawapatia ndio hizi ziko hapa mjamaa. Bora tu isikuwe ni maloketo jo. Apatie tu wajamaa hizi vitu. Familia zao majamaa. Mimi nakwambia ni bulanda.
Akiwa Kenya niliona watu wanakaa hivi ni kama wako na huzuni hivi. Wanajifanya wako na huzuni sana wakati Ng'eno walikuwa anazikwa. Lakini Hao ni watu wenye tunaitanga hypocrite. Hypocrite. Wanaweza ona ni kama wako na hofu sana, Kwa sababu walikuwa nazika Ng'eno, our brother Ng'eno here. Eh? Lakini wao ndio wauaji zaidi. Eh? Mnajifanya hivi ati ni kama kwani kuna kakifo na kifo? Mnajifanyanga namna gani? Eh? Nyinyi mnaweza mkazuia vifo za wananchi kihorera horera, lakini sasa hapo mnajifanya hypocrite with a high level huh? Wachaneni na Ng'eno. Ng'eno ameenda salama, safiri salama ndugu yangu Johana Ng'eno, tutaonana mbinguni kama ulikuwa unatutetea sisi kama Wakipsigis, inshallah.